Ni Alhamis tulivu kabisa tarehe 3 mwezi wa 6 2021. Tukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa inayosema ligi kuu bara, Simba Ruvu vita ya kisasi. Ni baada ya Simba kutandikwa goli 1-0 katika mchezo uliopita. Simba sasa wanajipanga kulipa kisasi katika mchezo huo utakaopigwa katika dimba la CCM Kirumba ndani ya jiji la Mwanza kuanzia mishale ya saa 10 kamili jioni. Mwakinyo sasa kidunia, Conte anukia Spurs. Na gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba yaitangazia vita Ruvu Shooting, lengo ni kuendelea kusogelea ubingwa huku maafande hao wakitamba. Sasa nini basi, nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Nabi afunguka njia ya ubingwa, Messi akubali kusaini miaka 2 Barcelona. Gazeti la Nipashe. Na gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inayosema aliyetuhumiwa kufuta kesi ya BM3 TFF arejeshwa Yanga. Ni huku kesi hiyo ya Bernard Morrison iliyotajwa kutajwa tarehe 2 mwezi wa 6 2021 huko CAS hadi sasa kimya, na aliyetuhumiwa kufuta kesi ya Bernard Morrison huko TFF akirejeshwa kunako madaraka ya Dar es Salaam Young Africans. Sasa ni katika eneo lile la uongozi huko Dar es Salaam Young Africans. Hivyo basi sinema za BM3 zinaendelea. Simba Ruvu Shooting leo hatutaki lawama. Na Namungo Prisons ngoma ngumu ni baada ya kutoka sare ya goli 1-1, Prisons wakitangulia Namungo wakichomoa goli. Gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Simba Ruvu Shooting, Simba Ruvu Shooting kisasi. Viongozi Yanga wamzika Mwambelo. Namungo yabanwa nyumbani. Na ndege yaondoa uhai wa Tarzan. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Ancelotti kocha mpya Real Madrid. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Gazeti Uhuru linapambwa na habari kubwa inayosema Ruvu Simba dakika 90 za jasho na damu. 26 idadi ya mechi ilizocheza Simba katika ligi kuu Tanzania bara msimu huu. Na habari nyingine nasema Zari amwaga taulo za kike Dar es Salaam. Twiga Stars haipoi. Na RT yatembeza bakuli. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Messi kubakia Barcelona. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Kwa hivyo unaweza kusema Barcelona ni Messi na Messi ni Barcelona. Haya, jamaa abanwa katika timu hiyo hadi sasa kuendelea kusalia katika timu hiyo ya Barcelona, kwa maana kwamba hajacheza timu nyingine zaidi ya Barcelona. Gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inayosema Simba Sports Club haina mpango na Metacha Mnata. Haya, Waswahili wanasema kimaumana. Mashabiki wa Yanga wafurahi kusikia Manji amerejea Tanzania. Dube aongeza mkataba wa miaka 2 hauzwi, ni huko Azam FC. Wachezaji 100 watangazwa kuunda timu ya Pwani. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema Simba kumalizana na Azam. Ligi kuu bara leo Alhamisi, Ruvu versus Simba saa 10 kamili jioni, CCM Kirumba. Manji arejea na shangwe Yanga, ishu iko hivi, wawili watua chuma kimerudi. Huyo ni Yusuf Mehbub Manji akirejea Tanzania baada ya kukaa nje ya nchi kwa muda mrefu. Ofisi ya Manji, Yanga ilibeba ubingwa wa ligi kuu bara mara tatu mfululizo kuanzia 2015 hadi 2017. Na hapa kuna maelezo mbalimbali juu ya Yusuf Manji katika gazeti hili la Mwanaspoti. Arsenal mambo ni Sterling. Na habari nyingine nasema ajibu apewa masharti manne na nani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema vita vitasa. Na ukurasa wa mwisho gazeti hili unapambwa na habari kubwa inayosema tajiri kaamua, bilionea Abramovich kufanya usajili wa Lukaku yeye kama yeye. Ancelotti kocha mpya Real Madrid ni baada ya Zinedine Zidane kubwaga manyanga katika timu hiyo ya Real Madrid ya huko nchini Uhispania. Gazeti Sport Extra Alhamisi ya leo linasema lenyewe Makambo Yanga kimeeleweka, anakuja na striker mwingine mmoja. Simba versus Ruvu Shooting tutaheshimiana tu. Mechi 11, Ruvu Shooting ushindi mechi moja, sare moja, Simba ushindi mechi 9. Hizo ndio takwimu baina ya Simba na Ruvu Shooting. Beki AS Vita akubali kutua Yanga, mwenyewe afunguka kila kitu. Ni Shaban Juma. Matola aihakikishia Simba ubingwa. Na habari nyingine nasema Morrison aitolea nje kesi ya Yanga CAS. Manji azua mjadala Yanga Sports Club auwahi fasta mkutano mkuu Juni 27. Basi tumalizie kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo na gazeti Mwananchi katika ukurasa wa mbele lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Manji mikononi mwa TAKUKURU, ashikiliwa kwa tuhuma tatu ikiwemo fedha za Yanga kodi. Kamanda Hamduni asema bado wapo naye sana. Basi hiyo ndio habari kubwa kabisa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwananchi, ikionyesha kuwa Manji anashikiliwa na TAKUKURU. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Alhamisi tarehe 3 mwezi wa 6 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Alhamisi njema.